Changamoto kubwa, nimekuja hapa toka saa asubuhi saa 1, tumepanga foleni kwa ajili ya sukari. Ukienda madukani kwa wauza jumla wa sukari hatuna sukari na hatuioni. Kwa hiyo tukasikia wakala ni huyu hapa wanamuita si Hassan Nzoo, lakini hatuioni, ndio imeingia saizi. Kwa hiyo tuko kwenye foleni, tunahisi maduka ya ushirika yale ya enzi ya Nyerere yamerudi, lakini wangeweka mengi, maanake kulikuwa hakuna shida kama hii. Kama kuna shida, maduka ya ushirika yawe mengi ili yaweze watu kuweza kupata hii huduma kwa mara moja. Sasa tumesimama, wengine wagonjwa, wengine wana watoto, wengine wajawazito, ni muda mrefu na hatuna uhakika kupata hiyo sukari mpaka saizi. Serikali sikivu, tusikie.
Uko hapa toka saa ngapi?
Mimi niko hapa toka saa 1, sasa hivi ni saa 6.
Na labda kuhusu kwenye bei sasa, wanauzia bei elekezi ya serikali,
Hatujajua kwa sababu sijafika mbele, lakini nasikia kilo 25 72,500.
ambapo wewe utakuwa uende ukauza shilingi ngapi?
Mimi siuzi, mimi nataka kwa ajili ya nyumbani, kwa sababu hata ya nyumbani naikosa.
Naitwa Yohana. Mimi nazungumzia kuhusu swala hili la sukari. Kwa kweli swala la sukari katika mkoa wetu wa Morogoro imekuwa ni changamoto kubwa sana. Yaani kwa mimi binafsi na wiki ya pili sasa bidhaa inaitwa sukari, yani nyumbani kwangu hapo imekuwa ni adimu. Sasa leo tumesikia hapa sukari leo inatoka, tumekuja hapa tumeweka foleni hapa. Mimi nimefika hapa tangu saa 2 bro. Sawa? Lakini mpaka sasa unavyoiona foleni inapangwa foleni, yani haieleweki, inakwenda inarudi inarudi. Lakini tunaona na kuna kitu ambacho tumeshaanza kukiona huku katika maduka yanayozunguka huyu ajenti wa hapa Morogoro. Maduka madogo madogo unapata sukari kwa 110,000, kwa 120,000, kwa 115,000. Sawa, ndizo bei ambazo unaweza kupata na sisi hawakupi. Na hata hiyo sukari pia wanaweza kukuuzia kwa kukufahamu. Wasipokufahamu pia sukari huwezi kufanyaje kuipata. Alafu bado huko mtaani pia tunakoishi ukisema uende ukanunue sukari kwenye vibanda hivi vinani vioski, bado imekuwa ni shida, bei iko juu sana, na bado wanauza kwa kukufahamu pia. Yaani kama hakufahamu sukari hawakupi. Yaani ni shida kubwa. Morogoro kwa kweli ni muda mrefu. Ni muda mrefu kwa sababu nimeshawahi kuja tena safari mbili hapa hapa. Yaani unapanga foleni lakini matokeo yake foleni inapokuja kufikia unaambiwa sukari imekwisha. Kwa hiyo unaweza ukapoteza muda kuanzia asubuhi mpaka jioni na usipate chochote. Kwa hiyo tunaendelea kuwa wavumilivu na mpaka sasa unavyoniona niko kwenye foleni hapa. Naendelea kujitahidi kuwa mvumilivu nione je leo nitapata au nitakosa. Ombi langu mimi kwa serikali naomba tu kwamba wajitahidi kutuwekea maajenti. Wawe wengi mawakala wa kutuuzia sukari. Yani naomba sana yani serikali wajitahidi kwa sababu wafanyabiashara hapa Morogoro wapo wengi wenye uwezo, wenye kukizi viwango vya huyu bwana anayetuuzia hapa. Lakini sasa cha maajabu tunaona kwamba kila siku mzigo unapoingia Morogoro anapewa huyu huyu mtu mmoja, ndio shida inakuwa hivi sasa. Tunaomba sana serikali tusaidie hilo.
Ndio foleni kama mnavyoiona. Ndio bahati nzuri ndio tumepata sasa hivi. Ndio nimepata mfuko mmoja tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru kwa hiki nilichopata kidogo.
Nini unachomwambia mama sasa kutokana na
Ajitahidi tu viwanda vifunguliwe tupate sukari.
Kuja yaani hapo unaona hapo asilimia kubwa sio wafanyabiashara. Asilimia kubwa wale wanaokuja kubebea watu.
Ngoja. Madam karibu.
Sisi tunazingatia wafanyabiashara. Kwa hiyo endapo anakuwa ni mfanyabiashara tuna uwezo wa kumpa hadi mifuko mitano kutokana na utaratibu ambao tumepangiwa. Ila endapo tunamwona mtu ni mgeni, kwa sababu tunatambua kwamba kuna wengine wanakuja kuchukua mizigo kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine kwa bei tofauti, hatuwezi kumpa idadi kubwa. Lazima tumpe mfuko mmoja hadi miwili. Ila kama tunamtambua kama mfanyabiashara tutafuata utaratibu. Idadi ya mifuko wanaoona wengine wanapewa mitatu, mitano, tunawatambua wale ni wafanyabiashara. Ni hivyo tu. Hakuna upendeleo unaofanyika.
Labda hizi tuhuma zinazosemekana kwamba mnatoa sukari kwa upendeleo, pengine nazo zikoje?
Yaani hao asilimia kubwa wanaoongea wao wanataka kwenda kuuza tofauti na utaratibu uliowekwa. Na asilimia kubwa wanaolalamika si wafanyabiashara. Ni wale sisi tunaita vishandu, watu wanaokuja kununua mzigo kwa maslahi yao. Tutakuwa tumeelewana
Wito gani mnaowapa hao wafanyabiashara au hao mnaowaita vishandu, mnawaambia nini?
kwamba
Hao vishandu au wafanyabiashara ambao wanajidai kwamba wao ni wafanyabiashara kumbe sio wafanyabiashara na wanakuja kununua kwa ajili ya kwenda kuwauzia watu wengine, mnawaambia nini?
tunawaambia waache fujo, wafuate utaratibu ambao tunakuwa tumeweka. Na ndio maana unaona kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara lazima afuate utaratibu, lazima atakuwa mstaarabu. Asilimia kubwa wanaofanya fujo sio wafanyabiashara, kwa sababu wanakimbizana na maslahi yao wao.
Ndio maana unakuta wanafanya fujo kwamba achukue aende arudi tena, aende arudi tena, huko hivyo. Mfanyabiashara huwezi kumkuta anafanya vurugu. Lazima atapata utaratibu na atakaa kwenye mpangilio ambao umetakiwa, umepangiliwa. Iko hivyo.